Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali mapungufu hayo yaliyoko katika kukusanya mapato ya kodi, nchi yetu pia haifanyi vizuri katika ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi. Ni kweli kuwa tumefanikiwa kuongeza ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi kutoka shilingi bilioni 284 mwaka wa fedha wa 2010 hadi 2011 hadi kufikia trilioni 2.2 katika mwaka wa fedha wa 2017 hadi 18. Hata hivyo, kiwango hiki bado ni kidogo kwa sababu mashirika mengi hayaleti hata dividend. Natoa wito kwa mamlaka zote zinazohusika na ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi zikiwemo halmashauri kuongeza bidii. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na matatizo hayo ya kodi niliyoyataja, mazingira ya kufanya biashara katika nchi yetu pia sio mazuri sana. Tuna shida katika kuvutia wawekezaji, huduma za usafirishaji, umeme, utitiri wa taasisi za usimamizi unaoambatana na tozo na kodi mbalimbali na kadhalika. Ni kweli katika miaka ya hivi karibuni serikali imejitahidi sana katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na upatikanaji wa huduma za umeme. Mathalani, nimeeleza kwamba kesho kutwa tutaenda kuzindua mradi huo wa Stiegler's Gorge, lakini hata hivyo bado tuna matatizo ya ucheleweshaji bandarini, vizuizi barabarani, vingine ni rasmi, vingine visivyo rasmi. Mtu anajisikia tu gari liliko kwenye transit, anajisikia tu alisimamishe, na anaweza akasimamishwa hapo hata kwa masaa 6 au masaa 7, hawajali time conscious, na baadaye anakuja kumwachia yule ni mfanyabiashara, anakuwa discouraged. Na mara nyingi hiki kitu kinafanywa sana na jeshi la polisi. Wafanyabiashara wanahangaika sana kutoa mizigo bandarini, inacheleweshwa kwa makusudi, na wawekezaji huchukua muda mrefu kupata vibali vya kuwekeza. Hii ndio sababu kwenye kikao chetu hiki tumewaalika pia mamlaka ya bandari. Nafikiri Kakoko huko hapa, shirika la reli Kadogosa huko, Benki Kuu ya Tanzania nimeshawaona pamoja na madeputy governor wapo, madeputy governor wapo wote. Ehe, TIC, ehe, BRELA, TBS, Dr. Ngenya upo, TFDA, mkemia mkuu Dr. Mafuniko na ehe. Lengo ni kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo.